Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji unayetazama Singida Gospel. Ni katika kipindi kingine kizuri kabisa cha interview za Singida Gospel, na kipindi hiki kinakuja kwenu kila Alhamis ya juma. Ina maana siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa mbele yenu, mnamuona kabisa, na sio mara ya kwanza kumuona mtumishi wa Mungu huyu, ni huwa mnamfuatilia katika mitandao yake ya kijamii. Zaidi ya yote, kitu ambacho watu wengi wakifahamu sana, mtumishi huyu ni mtu wa hapa Singida. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja atajitambulisha yeye ni nani, na najua unafahamu, sio kwamba ni umfahamu, unamfahamu vizuri sana, lakini yeye atasema majina yake na nini anakifanya zaidi katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi.
Amen, amen.
Kwa majina yako unaitwa nani na nini hasa ndio kitu ambacho kinakutambulisha?
Majina yangu mimi naitwa Ashley Nassary na watu wananifahamu kama mtumishi wa Mungu ninayemtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Yeah.
Aha, sawa. Na mtu anayetazama hapa anafahamu, anataka kufahamu kwamba kabila la Ashley Nassary au asili yake ni nini?
Kwa asili mimi ni Mnyamwezi, lakini nimezaliwa hapa pa Singida, nimesoma hapa pa Singida, na baadaye katika harakati za utume Mungu akamwambia Ibrahimu, ondoka katika nyumba yenu. So na mimi niliondoka kama Mungu alivyomtoa Ibrahimu kwao, na mimi niliondoka kwenda huko katika utume, lakini still bado mimi ni mtu wa Singida kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. So mimi ni Mnyamwezi, lakini Singida ni nyumbani kwa sababu hata familia yangu yote iko hapa.
Aha. Kuna mmoja ana swali kutoka kwako. Anasema sawa, Ashley ni wa Singida hapa, lakini mbona hatuoni huduma yake akifanyia Singida hapa? Asilimia kubwa tunamuona yuko Dar, tunamuona amesafiri yuko mikoani kule. Kwa nini isiwe hapa, asiweke kambi hapa katika mkoa wake?
Nafikiri moja ya wito mkuu ambao Yesu alitupa, alisema nendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo anaposema twende ulimwenguni maana yake ni kote. So unaweza ukawa Singida lakini haujaitwa kwa ajili ya Singida peke yake. Mungu anaweza kuwa ametumia tu hii ardhi au mkoa huu kwa ajili tu ya kukuinua, lakini wito wangu mimi ni wa watu wote. Wito wangu ni wa taifa na dunia kwa ujumla. Ndio maana unaniona niko natembea huku, naenda huku, naenda huku, naenda huku, lakini still bado ni nyumbani hapa hapa Singida ni nyumbani. Kwa hiyo iko hivyo.
Asante sana. Mara ya mwisho umefanya huduma yako lini hapa mkoani?
Kwa kweli ni muda. Imekuwa ni muda sana toka nimefanya ibada, almost miaka kama miwili yani, kama sio mitatu ya tulikuwepo hapa, lakini tunamwamini Mungu na naamini kabisa kabla mwaka hujaisha huu Mungu atatupa neema tena ya kurudi hapa.
Safi sana. Na jambo moja ambalo nataka tulifahamu siku ya leo. Umefanya huduma Singida hapa, si ndio?
Yeah.
Na asilimia kubwa sasa hivi upo Dar es Salaam.
Yes.
Huduma yako ya Dar es Salaam na hapa Singida ina utofauti gani?
Ina utofauti mkubwa. Tukisema kimazingira, kwa sababu mimi huduma yangu ni the same, lakini ukija kwa namna ya performance nikiwa Dar es Salaam na hapa ni tofauti. Kwa sababu Dar es Salaam kama unavyojua kwamba kuna availability kubwa ya mtu kufanya vizuri na kufanya kwa ukubwa zaidi tofauti na hapa kwetu, unaelewa? Kwa hiyo kama unavyofahamu mkoa wetu ndo kwanza bado tunapambana kukua. Tunapambana kuangalia namna gani uamsho unaweza ukawa kwa kiasi kile ambacho kama Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaendelea kupush na ndo kama unavyoona nimerudi hapa, tuko hapa. Hii yote ni jitihada za kuona namna gani tunaweza tukaleta uamsho pia katika mkoa wetu wa Singida. Kule Dar es Salaam Mungu ameshatupa neema, ameshatupa kibali, lakini tumeamua kukumbuka pia na nyumbani. Sinaelewa, anasema mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo nimeamua pia kukumbuka nyumbani na ninaamini kabisa kabla mwaka hujaisha tutakuwa na ibada kubwa na tutamuona Mungu. Na kwa kweli ninaamini kabisa ndani ya miaka miwili mitatu mkoa wetu wa Singida utakuwa na uamsho mkubwa. Yeah.
Asante sana. Ni kitu gani ambacho kipo Dar es Salaam lakini katika mkoa wetu wa Singida hakipo na unatamani kiwepo?
Uamsho wa ibada.
Dar es Salaam si kule kwetu, yani kila Ijumaa, kila Jumapili, yani huwezi kukosa sehemu kuna ibada kubwa. Kila Ijumaa, kila Jumapili, kila siku watu wanafanya ibada. Lakini kwetu huku ibada zimekuwa ni za matukio sana, ni mara moja moja sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nafikiri kina utofauti mkubwa sana. Ndio maana tunataka kwa neema ya Mungu, kwa kushirikiana na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa neema hapa katika mkoa wetu wa Singida, tumeona tukae na tuone namna gani ambapo tunaweza tukafanya ibada za mara kwa mara ili kuwa na kuendeleza uamsho katika mkoa wetu. Yeah.
Asante sana. Ashley, wewe ni mmojawapo wa watu ambao vijana wengi katika mkoa wetu wa Singida wakikutazama wewe wanajivunia, wanasema yes, yule ni kijana ambaye tulikuwa naye katika mkoa wetu wa Singida na sasa hivi anamtukuza Mungu, anamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa sana. Na umezungumzia swala zima kwamba mkoa wetu una upungufu wa ibada, na ibada ambazo zinazungumziwa event za uimbaji, na tukifanikiwa katika swala hili ina maana mkoa wetu utakuwa na uamsho mkubwa mkubwa zaidi. Hebu tuambie unashauri nini katika hili ili tufikie kule?
Kwanza wanasema Waswahili wanasema kwamba kidole kimoja hakivunji nini? Hakivunji chawa, eh? Yeah, so wanasemaga umoja ni nguvu. Moja ya kitu ambacho nataka nitoe hamasa katika mkoa wetu wa Singida ni umoja. Hatuwezi tukafikia haya malengo kama hatutakuwa pamoja sisi kama watumishi wa Mungu katika mkoa wa Singida. Kwanza kabisa lazima sisi wenyewe tuone namna gani tunaweza tukawa na umoja, si ndio? Na kuwa na plan na maono, kuona namna gani ambapo tunaweza tukafanya ibada za mara kwa mara, at least tuwe na ibada hata at least kila mwezi. Kila mwezi tuwe na ibada kubwa, kila mwezi. Hiyo naona itatusaidia sana kuliko zile ibada za matukio, mtu anafanya ibada labda mwisho wa mwaka tu au mwanzo wa mwaka tu, hapana. Lakini tukiwa na zile ibada, najua watu wana kiu. Watu wana kiu. Neno la Mungu asema kwamba Mungu anatafuta watu ambao watasimama mahali palipobomoka, si ndio? So Mungu anatafuta hao watu. Sawa. Na kama Mungu atawapata hao watu, basi Mungu atawapa neema hao watu. Kwa hiyo nafikiri kama wewe ni mtumishi wa Mungu na una wito ndani yako, usiogope kufanya. Usiogope kufanya, na naamini kabisa kama tutakuwa na ushirikiano na umoja, basi tunaweza tukafanya na mkoa wetu ukapanda viwango na madhabahu ya mkoa wetu ikainuka juu zaidi. Yeah.
Mtazamaji unayetazama Singida Gospel, nafikiri unaelewa kile kitu ambacho nakizungumza.